Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kongamano la vijana kabla ya kongamano la Afrika kuhusu mazingira kuanza rasmi Jumatatu ijayo, Rais William Ruto amesema kuwa vijana kutoka Afrika wana jukumu kubwa katika kuangazia suala la mabadiliko ya tabia nchi.
There is no solution that can be found if we do not involve and engage the people who have the greatest stake in our present and in our future.
Ruto aliongeza kuwa hatima ya bara la Afrika, ambalo ndilo bara changa zaidi ulimwenguni, inaegemea sana kuwa bara hili litakuwa na asilimia 25 ya wafanyikazi ambao ni vijana ifikiapo mwaka 2050 na asilimia 40 ifikiapo mwaka 2100.
Your dreams of climate action are too vast to be contained. They command space, priority, financing, and scaling up.
Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yameangazia pakubwa watoto barani Afrika ambao wanakabiliwa na utapiamlo, ukosefu wa lishe bora na changamoto zingine zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi.
Food insecurity is growing fastest among children. In fact, 6 out of 10 hungry people in Africa are women and girls. So I would first say that at one level, the school meals is important to try to catch the most vulnerable in society.
Youth are going to play a really key role in this future that we're imagining, this future where agriculture is mechanized, digitized, energized. We see that as a big place where a lot of employment could be retained in the continent and even retained in all the areas where the production is happening, in rural areas.
Wakati huo huo, kamanda wa polisi wa Nairobi Adamson Bungei ametangaza kuwa usalama utadumishwa vilivyo wakati wa kongamano hilo, huku baadhi ya barabara zikitarajiwa kufungwa.
Harambee Avenue, we have Taifa Road to include Reassurance Plaza and also the Sunken Parking. We also have City Hall Way, and we also have Parliament Road, International Hotel and Olive, Intercontinental Hotel and Olive Family Basilica.
Zaidi ya marais 20 na maafisa wakuu wa serikali mbalimbali watakuwa miongoni mwa washiriki zaidi ya 20,000 watakaohudhuria kongamano hilo ambalo ni la kwanza barani Afrika. Dan Kaburu, K24, Nairobi.